Hapa nimeyapokea maoni yenu, na kama mnavyotambua, mzee wangu mmoja hapa akasema maendeleo yako lakini Unguja mengi zaidi kuliko Pemba. Ninachoweza kumwambia ni hivi, kila tulichokifanya Unguja na Pemba tumekifanya. Tumeboresha bandari za Unguja, tumeboresha bandari ya Mkoani na Shumba inajengwa. Tumejenga barabara Unguja, tumejenga barabara Pemba. Tumejenga uwanja wa Amani Unguja, tumejenga uwanja wa Gombani Pemba. Alimradi kila skuli iko Unguja na skuli ziko Pemba. Vituo vya afya kwa maana hospitali za wilaya ziko Unguja, ziko na Pemba. Kila eneo ambalo tumefanya kwa kimaendeleo Unguja na Pemba vile vile tunafanya. Na barabara, nyinyi ni mashahidi, sijui kama kuna sehemu haijajengwa. Kila pahali kuna wakandarasi wako wanafanya kazi ya ujenzi wa barabara Unguja na Pemba. Asante sana mzee wangu kwa kuniunga mkono.
Nakupa 5 na 25. Asante yako. Asante mheshimiwa.
Pia tunaiomba serikali tuwezeshe katika kazi zetu za mikopo, watusaidie mikopo akina mama, kwani hali yetu ni duni, biashara hatuna, tuna mitaji midogo midogo waweze kutuwezesha kama mwanzo walianza kutuwezesha.
Wenyewe hawataki hapa. Na mimi mtu wa soko vile vile. Soko litoke tuweke stand. Maana yake tuna udhaifu wa stendi ya magari. Magari hayakai hapa.
Nikaomba kuwa kama kuna ruhusa basi baada ya mitano uongezwe tena.
Nimalizie kwa kuomba kura ndugu zangu. Ili haya yote yafanyike, tunahitaji kurudi kwenye madaraka. Na tarehe 29 na kuombeni nyote mjitokeze kwa wingi mkatupe kura, kwa sababu lengo letu na dhamira yetu ni kuendeleza amani katika nchi yetu, umoja wa wananchi wake, kuondoa ubaguzi wa kila aina, lakini tuhakikishe kwamba maendeleo tuliyoyaanza tunayakamilisha.